Ya, karibu kwenye channel yetu ya Daily Life TZ. Kama ni mara yako ya kwanza, tunakusii usubscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali zinazohusiana na mambo ya ufundi, baadhi ya tips za ufundi na vitu vinginevyo. Kwa hiyo subscribe ili uweze kupata hivi vitu vyote hapa katika channel yetu. Na leo tunaenda kujifunza njia rahisi ya kuunganisha mota ya single phase ikiwa inatumia centrifugal switch. Kwa kama tunavyoiona hapa. Sasa twende kazi. Kwanza kabisa kwa sisi tunazifahamu hizi ni waya zetu. Tuna hizi za running windings na hizi za starting windings na hizi ni za centrifugal switch. Kwa hiyo uwe nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii uweze kujifunza namna gani ya kuunganisha mota yako ya single phase kwa kutumia centrifugal switch pamoja na capacitor ya starting au starting capacitor. Kwa hiyo twende kazi. Kwanza kabisa tutachukua running windings moja, hii hapa, hii hapa, tutai bridge na starting windings moja, hii hapa. Tutai bridge na starting windings moja. Kuna running windings na kuna starting windings tume bridge. Kwa hii ndio itakuwa kama line yetu hapa. Hatua inayofuata tumebakiwa na running windings moja na starting windings moja pamoja na hizi switch nani waya mbili za centrifugal switch. Tunaendelea, tutachukua kapasita yetu hii hapa. Hii ni kapasita yetu, hii ni nzima jamani, msione imechoka hivi, lakini inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tutachukua hii kapasita yetu moja, pande moja tutafunga kwenye waya moja wa centrifugal switch hapa, alafu upande wa pili tutafunga kwenye running windings moja ambayo ilibaki ni hii hapa. Kwa tunakuwa tumebakiwa na centrifugal switch waya wake mmoja pamoja na starting windings wake mmoja ambazo tutazibridge hapa, tutaziunga hizi. Sawa. Kwa hatua inayofuata tutakuwa tumemaliza hapo. Kwa kinafuata kuingiza umeme. Nilisema hii ambayo tumebridge running na starting windings ndio itakuwa line yetu. Alafu neutral yetu tutaingiza kwenye running ambayo tumeifunga na waya moja ya capacitor ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo basi umeme utaingia kwenye hii bridge ya starting windings na running windings pamoja na hii running windings ambayo imefungwa na capacitor. Kwa hiyo tumemaliza. Ngoja tuingize umeme hapo tuone, na kama mtu ana maswali asisite kutuandikia hapo sehemu ya comment, au ana chochote atuandikie hapo sehemu ya comment, na sisi tutamjibu haraka iwezekanavyo. Sasa tujaribu tuone. Kwa tumeiona inafanya kazi vizuri.
Ya, iko vizuri. Kwa hiyo na centrifugal switch tunaisikia ikikata huko ndani. Ya, centrifugal switch iko vizuri kwa maana inakata. Kwa hiyo kitu cha zaidi za ziada, tujaribu kupima na current tuone kwamba inaenda ampere ngapi. Ya, tunaona iko vizuri. Ya. Kwa hiyo tumemaliza. Mwenye swali, mwenye maoni asisite kutuandikia hapo sehemu ya comment, na sisi tutamjibu, tutafanyia kazi maoni yake haraka iwezekanavyo. Asanteni sana, naomba tukutane video nyingine. Kwa elimu.